Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim wa ba'd. Leo tuna jilsa la ajabu kweli. Kikazi cha leo, mpiga kamera anachipukia chipukia kwenye ushekhe. Huyo mpiga kamera musawir mutasawir Ustadhi Hudhaifa. Ustadhi Hudhaifa maarufu sana huko kwa mambo ya TikTok huko, ana vipande vipande vyake vya hatari na ni hafidhi inshallah mtarajiwa amma karibu. Kwa hiyo kikazi cha leo cha hatari, kwa lugha fupi hamna darweshi. Kwa lugha fupi leo hapa darweshi hamna, ila kuna vijana wadogo wa umri lakini wana maarifa. Kwa hiyo nitasema leo nina watu wakubwa, kwani sharia inasema yuqasaru almar'u baina asgharain, mtu hupimwa kwa vinyama vidogo viwili, na hii ndio true size ya mwanadamu. Vinyama vidogo viwili ndio vinakutia katika mzani, allisanun walqalb, ulimi na moyo. Hivi vitu viwili hayanu kakul, vitu vingine vyote ni bure, lakini mtu ni ulimi pamoja na moyo. Nabii Allah Ayub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, pale Allah asema wadhkuru, hebu kumbuka, au Ayuba idh nada rabbahu anni massani dhurr wa anta arhamur rahimin. Aliumwa, ma aslamta fi a'dha'ihi illa lisanan wal qalb, aliugua maradhi hata la yastati' an yaqum, la ahla la mala la asdiqa, kapoteza familia, katapoteza majamaa. Lakini baadaye fabtala Allahu fi jismihi, akaoza mwili mzima wote isipokuwa ulimi tu na moyo. Yani Allah alimbakizia hivyo, ulimi tu na moyo. Sasa Uislamu hautizami tu umri na haumaanishi kudharau mtu, isipokuwa mtu anatizamwa ulimi. Kwa hiyo mtu akizungumza, ukimpa dakika mbili akizungumza, basi utamjua huyu ni mkubwa kiasi gani. Na hata wale watu waliosomea jidali na niqash, mambo ya midahalo, basi huaga hawataki kuongea mwanzo, humwacha mwenzie aanze mwanzo. Sayyidina Amr bin As radhiyallahu ta'ala anhu katika mdahalo wake na Sayyidina Abu Musa al-Ashari katika kufanya sulhu ya Sayyidina Ali na Sayyidina Muawiya ibn Abu Sufyan, basi walimuhusia Abu Musa al-Ashari kwa sababu yuko upande wa kina Sayyidina Ali kwamba Amru ni mjanja, usikubali kuongea mwanzo, mwache aongee yeye. Na ni mjanja kweli Sayyidina Amr. Abu Musa ambia haya, bismillah. Akaambia la, si adabu, Mzima kama wewe baada uanze kuongea nianze kuongea mimi kijana. Ambia nishakupa ruhusa. Ambia hatujafundishwa hivyo. Basi akaona anampa heshima, akamhadaa, akampindua Sayyidina Ali katika uongozi. Alikuwa hatari sana. Kwa hiyo pia mtu hata akizungumza utamjua huyu kweli ana elimu au hana, baada ya kuongea tu, baada ya kuongea tu. Naam. Kwa hiyo ulimi ndo kiwango cha mtu. Imam Shafi rahimahullah siku hizo alikuwa anaumwa na mguu. Sasa alikuwa anasomesha, ule mguu haukunjiki, ikabidi aunyooshe hivi. Sasa wakati ameunyosha, akaingia mtu mmoja na makoti na malemba na majoho. Wa! Shafi mwenyewe tumbo joto. Yule mmoja asema laisa aljamala bithiyabin tuzayyinuna walakinna aljamala jamala alilmi wal adab. Si uzuri kupiga malemba makubwa, haimaanishi usivae. Unaweza ukapiga malemba na makoti makubwa, sawa, ukapewa kibla ukakikimbia. Mmoja alikuwa na kanzu moja hatari safi, akapitishwa asalishe salatu janaza. Allahu akbar, zile arba takbirati, akaenda rukuu. Allahu akbar. Kirukuu na mrukuia maiti. Naam. Na mwingine alikuwa kwa shughuli hivi, kaona kuna takhtimu pahala, akaenda na yeye. Sasa yeye amevaa kanzu ya bei kuliko hata wale mashekhe wanaohitimisha pale. Afika akapiga tahiyatu yake iftirashi nzuri. Sasa wale mashekhe wanasoma kutetemeka kwa ajili ya ile kanzu ile. Wakaona wampe dua shekhe. Kifua si kizuri. Kifua. Ambia kidogo baraka zako. Hapana, basi kidogo. Ikabidi aombe dua, asema ya tawfiq, ya tayassar, ya tashrif, ya Scandinavia bas. Akataja yale majina ya mabasi yale, kumbe alikuwa hamna mtu. Sasa maguo haya yanatisha kweli kweli. Sasa Imamu Shafi alivyomuona yule mtu kapita, akaukunja mguu, watu wanaona huyu hawezi, anaumwa, lakini si adabu kunyosha miguu kwa alim. Imamu Abu Hanifa asema kati ya shekhe lake na yeye kulikuwa kuna mitaa 6, lakini kitanda chake kageuzia huko, anaheshimu ile elimu ya shekhe lake. Walipata malezi, tarbia ya kiilmu. Basi lakini alipokuwa bahari alikuwa haendelei na somo mpaka aulize somo la jana. Sasa akawa anauliza wanafunzi maswali, wanafunzi mbele ya yule mwanachuoni alioingia na makoti yake wanatetereka kuuliza maswali. Ikabidi anyanyua yeye mkono kuuliza. Imam Shafi asema nishakwisha sasa. Akasema, Shafi, swali langu wewe unasema watu kufunga ni kutokea alfajiri kabla jua halijachomoza, na kuftari ni pale litakapozama jua. Sasa ya je, kama litazama katikati ya mchana inakuwaje? Imam Shafi akanyosha mguu wake asema kumbe hamna kitu. Ikizama mchana sikiama kishafika sasa hicho. Akanyosha mguu wake, yani baada ya kuongea kidogo tu. Sayyidina Hamza au Abbas akimpita mtume umri wake, so ni babake mdogo. Sasa watu walikuwa wakimpa mtihani wakiwa anaona ameandamana na mtume, mbele ya Hamza, anta akbar am rasulullah, wewe ndo mkubwa au mtume? Maana akimzidi umri. Angalia maneno yake, asema Rasulullah akbar minni walakin ana ulidtu qabla rasulillah. Mimi ni mkubwa, asema mtume ni mkubwa kuliko mimi Hamza, ila mimi nimezaliwa tu kabla ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maana alikuwa akasimia ule ulimi wake ule.
Sasa kwa sura hapa kwa haraka haraka nikitizama, sijui kama yupo anayenipita umri ule wa kuzaliwa. Mimi mwenyewe ni mdogo vile vile, hata sijajukuu bado. Sasa je, watakaofuatia ufikiri watakuwa wadogo kiasi gani? Lakini ni wakubwa kwa sababu wana kitu wanacho, na kitu chenyewe hasatan wana elimu ya unabii. Kuna mahafidhi ndani yake hapo, kuna ulama ndani yake hapo, na watu wana shahada zao pia vile vile. Lakini kuna makari, na hao makari wana jambo na watalieleza amma qarib. Baada ya muda mchache watatueleza jambo lao hili, jambo la kheri, na mimi silitaji nikakosea fasaha yake, bila shaka wao wanalijua zaidi. Lakini mbele yetu tuna al-Ustadh Talib Eid Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhum. Tunaye mwanachuoni kutoka Masr, ataleta taarifu yake. Naye tunaye Sheikh Saleh Muhyiddin Saleh, anaitwa Saleh Muhyiddin Saleh, yeye fahuwa Sheikh Ibn Sheikh Ibn Sheikh. Allah, yeye ni Sheikh, baba yake ni Sheikh, babu yake ni Sheikh, na huyo babu yake yeye ni babu yangu mimi na huyo baba yake yeye ni mjomba wangu mimi. Allah. Kwa hiyo naye ataleta taarufu. Sasa Talib, Sheikh Saleh, tambulisheni qurra hawa fadla zao, alafu wakaribisheni. Na leo patakuwa na vita kidogo. Tunaye Ustaz Shamiri mwenyewe. Sheikh Ibrahim bwana, hujasikia bwana. Lazima tuwachonganishe kidogo. Nauliza Ibrahim kaenda wapi mara moja hii? Shamiri asema atakuwa ananiogopa kashaenda juu. Haya sasa Ustadh Uzaifa, hebu mpe Sheikh Talib atie irabu kidogo, atie nahau kidogo, atilie mkazo kidogo, kuwakaribisha maustadh, angalau hata kila mtu hata dakika 3 5 zinatosha sisi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah kama allamana an nahmad. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Kwa taufiki Allah subhanahu wa ta'ala tumeweza kukutana katika kikao hiki kitukufu, kikao adhimu, kwa maana si kwa ujanja wetu isipokuwa ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama Sheikh alivyotangulia kusema, ambaye naye ndo mwenyeji wetu, lakini pia shekhe letu pia, alhamdulillah, ameeleza katika hadhara hii waliopo tumewasikia, alhamdulillah, kuna mashekhe lakini pia kuna maqurra, na alhamdulillah rabbil alamin, tuna hamu sana kuweza kusikia maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kabla ya kuchukua muda mrefu sana, wallahi hiki ni kikao cha elimu, kikao cha elimu, kwa maana watu wametenga muda wao wakajifundisha mpaka imefikia hatua sasa nao wanaweza kufanya vitu vikubwa. Kwa maana makari tunao hapa ni watu ambao kama wanasimama katika hadhara, basi mashaallah hadhara inapendeza kwelikweli. Lakini pia tunao mashekhe, tukimwanza moja kwa moja na Shekhe Othman Michael ambaye ni shekhe letu, Alhamdulillahi rabbil alamin, watu wanastafidi. Sasa hii yote ni elimu. Sasa kwa uchache kabisa, elimu ni kitu muhimu. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika surat Al-Alaq, Bismillahir Rahmanir Rahim, Iqra, soma, yani soma kile ambacho kitakuletea manufaa. Lakini pia tunakuta kwamba elimu ndo kitu ambacho ni bora kweli kweli, kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala naye akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, kwa maana kumbe hata wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli kabisa ni katika waja wake ulama, kwa maana wanaotafuta elimu. Sasa ndugu zangu mliokuwepo hapa, lakini pia wanaotutazama, swala la elimu ni jambo muhimu sana. Nimalizie kwa ufupi kabisa kuelezea kisa kifupi sana kinachoonyesha jinsi gani wanachuoni walikuwa na umuhimu wa kutafuta elimu kwa ujumla. Mwanachuoni mmoja aitwaye Abu Raihan Al-Bairuni alikuwa anachunga wakati wake kwelikweli katika kuhakikisha anatafuta elimu. Sasa siku moja alipatwa na maradhi makali, maradhi ambayo alimfanya kwamba alale ndani asiweze kutoka. Akatembelewa na rafiki yake aitwaye Abul Hasan. Kamfuata rafiki yake Abu Raihan. Baada ya kufika pale, kaenda kumjulia hali. Anamuuliza baada ya salamu, vipi hali yako, unaendeleaje? Yule mwanachuoni Abu Raihan al-Bairuni baada ya salamu akamwambia mwenzake, habari za hali yangu achana nazo kwanza, ziweke pembeni. Hebu niambie siku ile yale masala tulozungumza hivi yalikuwa yamekaa kaje? Niambie yale kwanza. Yaani manake walizungumza masala fulani ya elimu. Sasa anahofia asije kafariki haraka haraka yale masala akawa hajayachukua vizuri. Anaambia nipe kwanza yale, alafu baada ya hapo tuzungumze sasa kuhusiana na maradhi yangu na afya yangu. Yule mwenzake anashangaa, ikabidi amuulize, afi hadhihi alhala, katika hali hii upo taabani kweli kweli, unaniulizia mambo ya elimu ambayo tuliyajadili, tujadili kwanza afya yako. Akamwambia, kuondoka katika hii dunia nikiwa nimeshayajua hayo masala ni jambo bora kweli kweli kuliko kuondoka hayo masala yakiwa yamenipita, kwa sababu sijui naondoka wakati gani. Akashangaa sana mwenzake. Baada ya pale akamsomea masala yale akayahifadhi. Alikuwa ni masala ya mirathi, akayahifadhi. Sasa wakati anaondoka anamwaga mwenzake, hajafika mbali, anasikia sauti ya kilio huko, kilio ambacho kilikuwa kinaonyesha kwamba tayari al-Imam al-Bairuni ameshafariki. Sasa hebu tuone jinsi gani alivyokuwa na umuhimu wa kuipupia elimu, kwa maana angechelewa kidogo elimu ingempita. Kwa hivyo alhamdulillah, nami nina furaha kubwa sana katika kikao hiki kwa sababu ni kikao cha kielimu. Mtu mmoja anasema, ta'allamil ilma waqra tahus fakhara an-nubuwa qala Allahu li Yahya khudh al-kitaba biquwa. Anasema kwamba ta'allamil ilma waqra, jifunze, soma. Kwa sababu gani? Ndio kitu ambacho mitume wametuachia. Tena kusoma kwenyewe kwa maana tuitafute elimu mbalimbali, Qur'an na mengineyo, kwa nguvu, si kwa uvivu uvivu. Kwa sababu gani? Anasema qala Allahu li Yahya khudh alkitaba biquwa. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Nabii Yahya kwamba achukue elimu kwa nguvu, kwa maana awe serious katika swala zima la elimu. Kwa hivyo ni jambo kubwa kabisa. Sasa kwa sababu hapa Tupo na watu mbalimbali na kila mmoja ana muda wake. Nisichukue muda mrefu katika kutawilisha katika mazungumzo. Moja kwa moja nirejeshe maiki hii, alafu tuendelee kupata faida kwa alobakia inshallah. Tafadhal Sheikh Saleh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina warzuqna ilman wa fahman wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu kiongozi wa umma huu, naye si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwa kupata fursa hii adhim. Haimaanishi kwamba mimi ni mbora zaidi kuliko ambao tuko nao katika majilisi hii au mimi ni mjuzi zaidi, hapana. Isipokuwa hii ni katika ile heshima ambayo shekhe wetu Othman Michael ametupa, ikiwa sisi ni wadogo zake na bado ni watu ambao uoni wetu ni mdogo zaidi tofauti na alivyokuwa yeye. Kwa mimi kabla ya kuendelea, napenda nimwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi shekhe wetu, amjalie afya, amjalie kila lenye kheri na yeye basi limjilie kwa kila wepesi, na kila lenye shari na yeye basi limuepuke kama au akaemba Allah amweke mbali nalo kama alivyotenganisha baina ya mashariki na maghrib. Mimi ningependa tu kutia taaliki kidogo kutokana na maneno ambayo ameyazungumza akhi hapa Sheikh Talib kuhusiana na masala mazima ya kuitafuta ilmu. Inatambulika kwamba kutafuta ilmu ni jambo la faradhi. Naposema jambo la faradhi namaanisha kwamba ni jambo la lazima. Yaani mtu hana khiari katika swala la kutafuta ilmu. Ni jambo la lazima kama ilivyokuwa ulazima katika ibada ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake kwamba talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, jambo la kuitafuta ilmu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, ni jambo la lazima. Lakini ili uweze kuipata hii ilmu lazima kuna shurut, ushikamane nazo shurutu hizo. Sharti ya kwanza kabisa ambayo ndio sharti kubwa kuliko zote ni attaqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ilmu ni hiba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitoa kuwapa waja wake wacha Mungu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratul Baqara, wattaqullaha wa yuallimukumullahu wallahu bikulli shay'in alim, mcheni Allah. Ma maana taqwa? Nini maana ya taqwa, kumcha Allah? Maanahu an taj'ala bainaka wa baina adhabillahi wiqaya, ni kuweka kizuizi baina yako wewe na baina ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kwamba yoyote mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu tayari anakuwa akishajitengenezea ngome, ngao ya kuweza kumkinga yeye na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile hii ilmu ni nuru, na siku zote nuru haiwezi kuchanganyika na giza, kama vile ambavyo huwezi kuchanganya maji na mafuta vikawa pamoja. Ilmu haiwezi kuchanganyika na maasi hata siku moja. Mtu yoyote anapokuwa ni asi alafu akawa anaitafuta ilmu, almaqsudu huna alilmu shar'i, hawezi kupata ilmu, na hata kama itatokea akaipata hiyo ilmu, basi haiwezi kuwa na baraka yoyote katika maisha yake, wala haiwezi kuleta athari yoyote kwa wale ambao watafikishia ilmu hii.
Kwa hiyo swala la kutafuta ilmu, ndugu watazamaji ambao mnatutazama, ni jambo ambalo ni jambo la lazima. Na pia vile vile katika mambo ambayo au katika baraka ambazo zinatokana na kutafuta ilmu sharia ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakufanyia wepesi wewe katika kuipata riziki yako. Hata kama ile riziki ni ndogo kiasi gani, lakini inakuwa na baraka ndani yake. Angalia katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa kuna vijana wawili. Hadha al-awwal, wa kwanza, kana yatajir, alikuwa yeye anafanya biashara, anafanya kazi mbalimbali kwa lengo la kutafuta riziki. Wa amma thani, ama huyo wa pili, kana la yashtaghilu bi ayi shay'in, alikuwa hajishughulishi na jambo lolote si wa talabul ilmi, tofauti na kutafuta ilmu. Alikuwa anaishi pamoja, asubuhi wanaamka, huyu anaelekea kutafuta ilmu, huyu anaelekea kutafuta riziki. Huyu anayetafuta riziki, hili swala la huyu mwenzake kutoshirikiana naye katika kutafuta riziki likawa limemkwaza, limemkera. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inni jitu ilaika, hakika mimi nimekuja kwako wewe shakian, kwa lengo la kushtakia kwamba mimi nina ndugu yangu ambaye naishi naye, lakini swala la kutafuta riziki yeye hashughuliki nalo. Yeye akiamka asubuhi anabeba vitabu vyake, mikoba yake, anaenda kutafuta ilmu. Kwa hiyo anakuwa yeye amekushakuwa tegemezi kwangu mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ajabahu jawaban basita, alimjibu jibu dogo tu kwamba la'allaka turzaqu bihi, huenda hii riziki unayoipata wewe unapata kwa ajili yake huyo anayetafuta ilmu. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba ni jinsi gani swala la kutafuta ilmu ni swala ambalo limepewa kipaumbele zaidi, kwa sababu wewe usipoitafuta ilmu shar'i, kaifa ta'budu rabbaka wa anta la ta'rifu, au kaifa ta'budu rabbaka wa anta tajhaluhu, unaweza vipi kumwabudu Mola wako ili hali humjui huyo Mola wako ni nani? Kabla hujamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, inatakikana kwanza umtambue, umjue kwamba anataka nini. Mfano mzuri kwamba leo hii amekuja mmoja wetu, simu yake ikaanguka ikapasuka. Hakuna yeyote ambaye atathubutu kumwambia kwamba nipe hiyo simu niitengeneze, kwamba kwa sababu mimi ni fundi najua kutengeneza. Hakuna, labda awepo fundi baina yao. Simu ile ataichukua ataipeleka pahala husika. Lakini maal asaf unakuta kwamba katika zama zetu hizi yanapokuja masala ya dini ikatakikana fatwa, hata yule teja kule barabarani anaweza akasimama akasema kwamba mimi naweza nikafutu masala haya. Hasa ni kwa nini katika masala ya kiilmu kila mmoja anatia mkono wake? Ilmu ni amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia baina ya viumbe wake, athaqalaini baina al-insi wal jinn, wa nahnu sanusalu amama Allah yawm al-qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza kuhusiana na amana hii. Kwa hiyo jambo la kutafuta ilmu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, awe mwanamume au mwanamke. Sio fardhu kifaya, sio jambo lenye kutosheleza, bali ni fardhu aini, ni jambo la lazima, kwamba wewe endapo hutotafuta ilmu ukashughulishwa na kuitafuta dunia, basi tambua kwamba hata unapofanya ibada, ile ibada ukawa unakosea ndani yake, utakuwa unapata dhambi, kwamba kwa nini wewe unamwabudu Allah au unafanya jambo lolote pasi na kuwa na elimu nalo. Mimi sipendi kutawilisha zaidi maneno yangu haya kwa sababu nimepewa dakika chache, lakini hala hala jamani, alaikum bitalabil ilm, ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba tunakaa kitako, tunatenga muda, tunatafuta ilmu. Bihadha alqadri astaudikum Allahu alladhi la tadhi'u wada'iyahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Mpe shekhe pale aseme, alafu atusomee inshallah.
Nani?
Mpe yeyote pale atakayekuwa ataanza mwanzo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bilqalami allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwanza kabisa hatuna budi kurejesha shukurani mbele Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia wachache miongoni mwa wengi tukawa tumepata baraka na taufiki ya kuhudhuria kikao kama hiki. Wallahi ni kikao adhimun, ni kikao kikubwa sana, na mimi sina mengi sana ya kuzungumza kwa sababu mashehe wamekwisha kuzungumza mawaidha ambayo ni mubaligha, yanafahamisha sana, ila mimi nitatoa utambulisho wetu na kilichotufanza au kilichofanya sisi tukahudhuria sehemu hii na tukamtembelea shekhe hapa. Watukufu Islam, kiufupi kabisa sisi jambo letu halipo mbali na mambo yote yale ambayo wamezungumza mashehe hawa. Sisi tumo humo humo na wamekwisha kuzungumza lengo ambalo lililotuleta hapa. Watukufu Islam, kiufupi kabisa kwa majina na Ustadhi Ibrahim, na mimi naitwa Juma Kibwana, na huyu anaitwa Ustadhi Samir. Watukufu Islam, sisi ni vijana ambao tumeamua kuitumia aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Mwenyezi Mungu anasema linganieni katika njia ya Allahu Tabaraka wa Ta'ala kupitia au kutumia mali zenu na nafsi zenu. Sasa sisi tumeamua kuyafanya haya ili ifike steji hata vijana wenzetu ambao mnaotutazama mweze kuelewa jambo la kutafuta elimu ni jambo la lazima kwa kila mtu, na mpaka hadithi zingine zimekuja zikizungumza kuwa siku ya Kiyama mtu ataulizwa, hembu isome Qur'ani kama namna ambavyo ulivyokuwa ukisoma duniani. Kwa hiyo ni lazima uelewe pana umuhimu mkubwa sana ukisoma dini. Na khuruji yetu ambayo imetutoa sisi kulingania watu ni vijana ambao tumeamua kuhamasisha watu kuisoma Qur'ani. Tumeamua kuhamasisha watu kuisoma Qur'ani, na si kwa mawaidha marefu sana, hapana. Njia yetu ya kuhamasisha tumeamua kupita na uhamasishaji wa tajwid. Nia na malengo ni nini? Nia na malengo tunahitaji na tunatamani sana tuone wale vijana wenzetu ambao tayari dunia imekwisha kuwabeba, dunia imekwisha kuwachukua, waelewe huko wanapoingia si sehemu sahihi na si sehemu salama, kwa sababu tunaambiwa ad-dunya mal'unun, hii dunia hii ina laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakapojiingiza katika dunia ukazama katika dunia, basi uelewe unaenda kuzama katika mashimo miongoni mwa mashimo ya moto. Fanaudhu billahi min dhalik. Watukufu wa Islam, sisi ni wahamasishaji ambao tumeamua kuhamasisha Qur'ani Tanzania nzima, mikoa yote ya Tanzania. Tunapita misikitini na sehemu ambazo pana vikao vya Waislamu, huko ndo tunapopita na humo humo ndo wanapopatikana Waislamu na vijana wenzetu pia kiujumla. Na ziara yetu tulianzia Dodoma, kisha tukaenda kanda ya Ziwa, huko mikoa ya kanda ya Ziwa. Insha Allah, kwa wale ambao walibahatika kutuona, nadhani wanatuona hapa, tupo jijini Dar es Salaam. Kanda ya Ziwa tumemaliza, sasa hivi tunaelekea kanda ya kusini, na tuna mpango pia kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo ya kwetu ni haya insha Allah. Mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kumkaribisha shekhe hapa aweze kutabaruku kidogo, walau dakika 3-4 hivi. Na mashallah, naambiwa shekhe huyu ataanza inshallah. Shekhe karibu.
Tatabaruku wote au baadhi tu?
Au tumaliza.
Pate hata dakika 5 5 au tano nyingi. Tatu tatu. Sawa.
Nakaribisha tu mashekhe hapa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا. إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه
الله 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 طيب.
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك. فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. صدق الله العظيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم. هذا يومكم الذي كنتم توعدون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا وعدا علينا إنا كنا فاعلين. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا، وعدا علينا إنا كنا فاعلين. صدق الله العظيم.
Barakallahu al-aliyyil azim. Allah. Kikao kimechanganyika hivi. Ajib, ajaib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah. Allah, Allah, Allah.
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا. ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Allah, Allah, Allah.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
تشقق الأرض عنهم سراعا. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وأهله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأخيار.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana, hii ndo njia tunayopita kuhamasisha ndugu jamaa na marafiki, kiujumla ni Waislamu wote wa Tanzania, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah alipomwambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, alipomwambia walinganie, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mazuri, Allah akazungumza katika sura nyingine akasema, unapokumbusha watu, akasema basi fadhakir bilqur'ani man yakhafu aide, kumbusha kupitia Qur'ani. Qur'ani na faida, Qur'ani na mafunzo mengi sana kwa wale ambao wanaogopa onyo za Allahu Jalla Jalalu. Kwa hiyo sisi tumeamua kupita na jambo hili la kuhamasisha watu kupitia Qur'ani. Tunaona vijana wenzetu wanakwenda kupotea, wengi sana wamekwisha kuzama katika wimbi la dunia, na tunaona sisi wenyewe dhahara alfasadu fil barri wal bahri, mashallah. Ufisadi, machafu yamedhihiri mbinguni, yamedhihiri ardhini na baharini. Kwa hiyo insha Allah tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu kutokana na jambo hili, na pia tunashukuru sana shekhe kwa kutukaribisha sisi kama wanafunzi wake, kama vijana wake, na sote sisi bado tunasoma. Kwa hiyo tunakuombeni sana vijana wenzetu, insha Allah hamjachelewa kuisoma Qur'ani, mwende mkasome popote pale madarasa zinapofundisha Qur'ani insha Allah. Ya kwetu ni haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nilikuwa nsitie taaliki lakini imenibidi. Na taaliki yangu si kuongeza ufundi, isipokuwa Lazima kuna masadiri yatahitajika. Lazima nilichokielewa katika hamasa ile ya kwanza, wajahidu fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, ni kwamba taarufu shekhe, kwa mali zao na nafsi zao wamejitolea, wamejitolea kwa mali na nafsi. Fi asrina hadha, katika zama zetu hizi, anayejitolea kwa mpango huyo ni mwanaume kwanza. Na tizama umri wao, huu ulikuwa ni umri wa kutafuta pesa, lakini wanaitafuta akhira. Nafikiri sijakosea maneno yangu ya mwanzo kwamba yuqasaru almar'u baina sagharaini hadha allisan walqalb, mtu hupimwa kwa ulimi na moyo. Ikiwa kwa vita vya kheri vilivyopita hapa, hawa usiposema ni watu wazima kweli kweli kwa yale waliokuwa nayo, wanataka watu wazima wapi tena? Sasa nataka kusema jambo moja hivi, wamejitolea na ambalo hawajasema, lakini pia mimi nawasemea kupeana kampani. Mungu kaagiza katika mambo ya kheri. Siku zote watu wakikasmia society, mushtama, jamii fulani, dola fulani, baada ya nchi fulani itadondoka na hesabu zao zikawa kweli, wale si wachawi, wanaangalia ihtimamu ya vijana wao wanafanya nini. Andalus Spain tulitawala miaka 800, tukaja kutolewa na Wareno ndani ya miezi miwili, miaka 800. Na wao walikuwa wakipeleleza, wakiwatuma majasusi wao, hebu angalieni hapo Spain panaingilika. Wakaenda jobless, vile vikao vya kahawa, wanakuta vijana wamekaa pale wanaulizana, atahfadhu shay'an min alquran, wewe umehifadhi nini ndani ya Quran? Kam hafidhta min aljuz'a, una juzuu ngapi? Anasema wewe unaniuliza juz'a, minna ajza, Qur'ani yote nimeinywa iko hapa. Ambia iqra alayya alquran, hebu nisomee kidogo. Anaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ambia hasbuk, bas hiyo audhu yako na bismillah, maana watu watajuidi. Ukianza tu pale a'udhu na ukatofautisha na basmala, tayari ashakukasimia. Ulivyoanza audhu isti'adha, ukaja na basmala ile. Zamani zamani tulikuwa tukipitishwa mambo ya tajwidi zamani kabisa, na kitabu chetu Hidayatu Mustafid. Basi ukianza pale udhu tu, hata katika mashindano wanakuangalia wezani uliokuja nao. Ukienda bismillah wanakata, ambia hapa hamna kitu hapa. Sasa ambia hasbuk, ana mujawidu qur'ana minka, mimi naijua Qur'ani kuliko wewe, tartili yangu na tajwidi ilivyotulia. Hembu unakuta mtu anatiririka. Na kweli Wareno wanasema hatuwawezi Waislamu, umma upo katika roho ya hali ya juu, hatuwawezi. Baadaye wakafanya uchunguzi wao mwingine, wakakuta vijana katika baraza zile zile wanaulizana, tahfadh shay'an min ash-shi'r, katika shairi umehifadhi nini we? Una abiati diwani ngapi umekunywa? Ambia hafidhtu shi'ri al-islam wa qabla al-islam, shuara wote wa kabla ya Uislamu na ndani ya Uislamu wote nimewahifadhi. Ambia hebu anza. Ambia mimi nitaanza kwa alifu nitakoma kwa ya, na wewe anza kwa ya, mimi nitakuja mpaka alifu.
Na ukuta aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya anasita liqa Allahi wal qabra wa thara wa yawman tashibu fihi an-nawasiya law lam yalbasu al-mar'u thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya. Anakwenda kwa yaya, ambia hiyo hiyo nakuja. Aya nakuja kwa lam aya nafsu kad azfar rahilu wa dhallaka alkhatbu aljalilu aya nafsi taahabi la yal'abanna bika amalu tawilu la anakwenda anakwenda mpaka beti nyingi. Anasema hatuwawezi Waislamu, hatuwawezi. Baada ya miaka 800 wanakuja kufanya uchunguzi wao wa mwisho, wanakuta maskani zile zile vijana, mmoja kainama chini analia. Wakamuuliza, ma yubekika ya fata, unalia nini kijana? Ambia li annani abqi li anna shahiqati wa shaqiqati qad hajaratni, kinacholiza hapa girlfriend wangu, mpenzi wangu kaniambia I hate you, hanitaki tena, na ninampenda, kwake nimekufa nimeoza. Cha mwanzo akasema tokeni tuwatoe Waislamu wamekwisha. Ile kujifakhiri na Qur'ani na shairi hakuna kitu. Wamekuwa wana mapenzi, ngonjera za kimapenzi, na leo umma umeelekea huko. Wakatolewa ndani ya miezi miwili. Asili ya Baharul Ahmar, kuna Red Sea, kuna bahari nyekundu, Baharul Mayyit iko Urdun Jordan, na kuna bahari nyeusi. Bahari nyekundu miongoni mwao ni damu za Waislamu zilimwagika katika bahari hiyo za ulama. Vitabu vyenye thamani vilitupwa katika bahari hiyo, elimu kubwa ikaondoka ulimwenguni. Ibn Sina, Batatis walitokea huko Andalus, Spain, wanachuoni wakubwa, na hao ndio watu wa mwanzo kuleta ilmu ya tib, tahlilul baul, tahlilud dam. Waislamu ndio watu wa mwanzo kuleta vipimo vya mkojo, vipimo vya damu, amradhu batnia, shida ya machango ya kina mama, mpaka zile dawa kutengezwa, wakajaribiwa kirdi hawa nyani, vima, ngedere, testi zikionekana zinafanya kazi wanapewa binadamu. Walianzia huko. Sasa hivi hatujui kitu, kupoteza wakati tu. Kwa hiyo watu wakiona dola itadondoka wanaangalia vijana. Kama vijana ni mateja, asema nchi haina kitu hii. Na Uislamu wenyewe unautizama ujana kuliko chochote. Mitume wote walipewa utume na unabii wakiwa vijana. Tunaona Nabii Allah Ibrahim, ishu ya masanamu, tulimsikia kijana, tumemsikia kijana akiyataja ya masanamu akasema ni mgonjwa. Nabii Musa naye falamma balagha ashuddahu wastawa, alipofikia umri huo wa ujana tukampa hekima na elimu. Nabii Yusuf naye alipofikia umri huo wa ujana, ujana tu, zaharatu shababa, ujana unaanzia miaka 38 mpaka 40 ndo ashudda, ndo ujana. Yani kisheria mimi sasa hivi ndo nataka bado miaka miwili ningie 38 nipate ujana. Ujana ambao unahitajika katika dini. Ndio maana mitume wote hupewa vitabu vyao hai wao miaka 40, ujana. Utoto haupo tena hapo. Wewe ujana ni rasilimali. Angalia Mungu ametubariki nasi ujana wetu tunavyotumia katika dini ya Mungu. Ina maana hapa tulipo utoto haupo tena. Kwa hiyo jitihada mnaoifanya ni kubwa na maneno mnayoyasema ni mazito, ni makubwa. Sheikh alisoma Suratu Baqara, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan, miongoni mwa watu wako watu wanaofanya watu wengine miungu kinyume cha Allah, yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda kama anavyopendwa Mungu. Walladhina amanu washaddu hubban lillah. Hapa ametaja sifa ya waumini. Waumini mapenzi yao ni makubwa kwa Allah kuliko chochote. Hii sifa imerudi kwenu. Mnampenda Allah ndio maana mnafanya hivi. Kwa hiyo ni alama ya waumini. Sheikh asoma Suratu Anbiya na sijakosea. Suratu Anbiya Amesoma aya wa dhannun. Nuni habari zake kubwa. Ukisema nun wal qalami wa ma yasturun, kina Imam Busiri wanasema nuni, hii ardhi iko juu ya maji na hayo maji yako juu ya nini? Sawa eh? Basi unakuta yuko samaki mkubwa, ardhi imekaa juu yake, anasema ndio yule nun. Lakini huku wa dhannun, nuni ni Yunus, ameitwa majina mengi ndani ya Qur'an, lakini hapa nun ni yule samaki alommeza. Imam Malik asema jamu yake ni nani au nunani, ndio jamu yake. Idhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi. Hapo ametupeleka shule kwenye tafsiri ya juu ya Qur'an. Maana Qur'an ina misingi minne kuifasiri. Mtume asema man qala bi ra'yihi ala al-Qur'an falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ana tafsiri inavyotaka Qur'ani motoni. Kwa hiyo ukifasiri Qur'ani, awalan an yufassira al-Qur'ana nafsuhu binafsi. Super ya mwanzo ni Qur'ani ina tabia kujifasiri. Fadhanna lan naqdira alayhi. Wengi wanatafsiri alidhani hatutomweza, makosa. Ila ipo aya inasema waman qudira alayhi rizqa. Sasa ile ndio itakuja hapa kufasiri, ayudhayiq alayhi rizqa faman qudira, atakayefanyiwa taiti uzito riziki yake. Hizi ni aya zenye balagha nzito, na hii ni sura inaonesha, bado inarudi kwenu kwamba Nabii Allah Yunus alipelekwa jela na Mungu baada ya kulianzisha jambo la dini likataka kumchosha, akalikimbia, Mungu akamtia mkononi. Pale pale tumekumbushwa tu. Ina maana na nyinyi tamassak, ightanim, kamatia kweli kweli. Wanasema mpaka kieleweke, na hapo ndo utaiona nusra ya Allah. Shekhe akasoma yauma natwisama, siku ambayo tutaikunja mbingu. Allah asema kama ukurasa wa kitabu. Hiyo wabanaina fawqakum sab'an shidada. Sawa eh? Hiyo mbingu iliyokuwa nzito kuliko chuma. Asema yauma natwi sama, tutaikunja hii mbingu kama ukurasa wa kitabu, kama kitu sahali. Yani bado tunakumbushwa kuna kiyama. Sasa hiyo siku ya kukunjwa mbingu si tumesalimika. Na shekhe akatumalizia wadhakkir bil Qur'ani man yakhafu. Hiyo ilikuwa suratu Qaf. Sasa langu la mwisho, mtawachokoza watu, na hata hii video ikiruka watu watatamani, lakini shekhe, tuko tayari, tunaenda kusoma wapi? Hilo lazima hilo. Sasa nafikiri mtalijibu wenyewe, kama lengo ilikuwa kuamsha tu kila mtu markazi kwao, au pengine kuna eneo limetengwa, maana mwingine anataka kusoma lakini hajapata pa kusoma. Miaka kama 10 iliyopita zamani nilialikwa nchi ya Kongo, boda la Angola, sehemu inaitwa Likasi. Mji wa Kongo ni mkubwa, yani ndani ya Kongo kuna sehemu unaweza ukaruka kwa ndege ndani ya Kongo kwa umbali. Ndani ya Kongo kuna sehemu unasafiri wiki nzima, yani ni Kongo tu hiyo. Wiki nzima hujafika. Wiki nzima. Mikoa ya Dar es Salaam ya mbali mimi nishaenda Kigoma. Kigoma, Bukoba, hiyo ni mikoa ya mbali, ni siku mbili tu. Lakini Kongo wiki. Sasa sehemu inaitwa Likasi mbali hiyo, naweza kusema natoka nje ya dunia. Maana kuna sehemu nyingine ukienda, zamani nilikuwa na rafiki zangu wanaenda kusoma, wadogo zangu wanaenda nchi ya Mauritania, kupanda juu ya ndege masaa 8. Nchi ya Mauritania katika dunia sasa hivi ndio nchi zenye asili ya ilmu. Mauritania bado mpaka leo ni nchi ya Kiarabu, mpaka leo wanaishi kisahaba. Bado kuna yale mambo ya kukamwangamia, ya kutembea na punda, ndio yalokuwepo. Ukisikia tu Mauritania unajua bonge la jiji limejengeka. Sasa mabwana walipofika wakashuka kwa banda kama zizi. Wapi apiambia si ndio chuo chenyewe hichi. Usikia nenda Mauritania, Mwenye kiduka chake kauza, katoa sadaka, si tunaenda nje. Wananipigia simu ambia kweli tumeenda nje kweli, yani nje ya rehma za Mungu. Kwa elimu ipo, lakini walishindwa tadhhiya, muhanga ule, uvumilivu, asabru watahammal, subira na uvumilivu. Sasa nilivyoenda pale Kongo nikatoa nasaha, ilikuwa ijtimaa. Kwa kweli kule Kongo ukiacha masala ya elimu, wana wivu na wanapenda kusikia tu Kiswahili. Na sisi watu wa Tanga, watu wa Zanzibar, ya Kiswahili nchetu. Sisi tuongea Kiswahili bwana. Kuna Mnyanjatini Tanga hapo kuna Kiswahili hatari. Kiswahili. Wenyewe wanasema Kiswahili hasa, Kiswahili sanifu kimezaliwa Tanga. Yani ndo kimezaliwa. Alafu kikaanza kukulia Zanzibar. Lakini mtoto mara nyingine akikua si anaumwa, kikaanza kupatwa na homa Kenya. Baada ya homa joto likapanda Uganda. Kwa bahati mbaya kilivyoingia Burundi kikafariki. Kikazikwa Kongo. Angola huko ikawa matanga, kisha kufa Kiswahili tayari. Sasa ukiongea kile Kiswahili kule wanahisi unaongea wahai. Na Kiswahili ni kizuri, kitamu Kiswahili, kwa sababu robo mbili ya Kiarabu imo ndani ya Kiingereza. Virus, virusun, lakini robo tatu ya Kiarabu iko ndani ya Kiswahili. Daftari hivyo hivyo, asante, shukran na mambo mengi kabisa. Na ni lugha nyepesi mno. Sasa hivi kuna simu zinaongea Kiswahili. Sasa Kiswahili changanya na Kiarabu hatari. Umeona? Maana Kiarabu chenyewe ukikichanganya changanya na Kiswahili unasema ni mle mle. Yuko shekhe mmoja zamani auza maembe yake hayaondoki, maembe dodo. Kabidi akatoa hadithi pale pale. Asema man akala dodo shamba wa shariba maa shamba ghufira Allahu dhanba, rawahu Muslim. Watu wakapekua rawahu Muslimu, Muslimu gani? Akasema wana Muslim ya Kiswahili hicho. Sasa wale watu kule wakanaambia, shekhe, sisi tunahitaji kusoma, tunataka hasatan tupate ilmu, tunaenda kusoma wapi? Basi nikawaelekeza, nikawaambia biidhnillahi alkarim, njoeni Tanga, kule kuna Mawa Islamia, kuna Zaharau, kuna Tamta, kuna Shamsu Maarifa, tulipikwa pikwa huko, njoeni kule. Wakaja bwana, wakaja bila mi kujua. Siku miongoni mwa siku nikakutana na kijana huyo hatari, kaniongelesha Kiarabu kikubwa mpaka nikajua labda huyu si Mswahili. Unajua kile Kiarabu kile, ma sha'nuka ma asabaka araka ma'muma ra'aita hadhihi alhalatu minka qat jazakumullahu khair. Unasemaje? Nasema ma sha'anuka wa ma asabaka araka. Manake kuna watu wanaongea bwana, na wengine hudanganyana, pia Kiarabu hakina tabu bwana. Yaani wewe Kiarabu upate kuongea, wewe tia aini aini tu, aini aini, maama, usimchape mtaatu, tamuamiza, wewe ushakuwa Mwarabu. La. Sasa yule bwana akaongea na mimi Kiarabu makini, akanambia, shekhe, unanijua mimi? Nikamwambia la. Akaambia mimi ndo yule ulivyokuja kule ukaniambia nikasome Tanga, basi nilisoma, mimi ndo nilitoka Kongo. Nikamwambia ndo wewe? Ambia naam. Tulikuja hatujui chochote, sasa hivi tumejua chochote. Binafsi nilifurahi sana kwa sababu ni mimi. Lakini nilimpata kwa sababu nilimpa direction kwamba nenda ukasome pahala fulani. Sasa nanyi katika direction tunaomba mtuambie, alafu tukomee hapo, lakini pia tunashukuru kwa baraka hii. Jazakumullahu khair.
Naam. Bana, kiufupi kabisa sisi fani hii ya tajwidi inapatikana hapo Sherif Shamba Ilala, ndipo tuliposomea kwa shekhe mmoja anaitwa Ashraf Chend, na shekhe mmoja yupo Majohe kule anaitwa Muhammad Boki. Kwa hiyo elimu hizi zinapatikana insha Allah kwa wale ambao wapo tayari, wamehamasika. Aidha ukihitaji kufika, kama tunaweza tutaje mawasiliano, tunaweza tukawatajia namba za mawasiliano insha Allah ili upate kuelekezwa. Namba zetu ni 07 62 76 05 58. Hizo ndo namba zetu insha Allah. Na jambo hili insha Allah, kwa yule ambaye anahitaji hata kusapoti jambo hili, kwa sababu hili ni la kwetu sote, anahitaji kusapoti insha Allah, tupo tayari kusapotiwa, atupigie kupitia namba hizo insha Allah, kwa sababu wadhamini wa mambo haya katika ulimwengu huu hawapo kabisa, hawapo kabisa, ila kwenye mambo ya kidunia, mambo ambayo ni ya kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanayokwenda kinyume na maadili hayo, hata sisi laiti tungekuwa tunazunguka nayo mpaka sasa hivi, nadhani tungekuwa hata na wadhamini zaidi ya 10, na kwa sababu toka tumeanza kuzunguka mikoa kanda hizo tumemaliza, tungepata wadhamini. Lakini kwa ajili ya jambo hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata watu wanatuuliza, jamani, nyinyi mmeamua kutembea Tanzania nzima kwa ajili ya kuhamasisha watu kuisoma Qur'ani, ni nani mdhamini wenu? Sisi kwa kweli hatuna majibu zaidi ya kusoma hadithi ambayo imepokewa na Abi Huraira akisema, dhammana Allahu liman kharaja fi sabilihi, dhamana ya Mungu ipo pamoja na wale wanaotoka katika njia ya Allahu tabaraka wa taala. Kwa hiyo hilo sisi tumelishuhudia na ni kweli dhamana ya Mungu ipo pamoja na watu hao. Kwa hiyo insha Allah ya kwetu ni hayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Faqimu anta.